Desturi hii imekuwa ikifanyika kila mwaka kuelekea tamasha la Simba Day, ambapo mashabiki hutumia nafasi hiyo kugusa maisha ya wananchi kwa vitendo vya upendo na mshikamano, huku tukio hilo likileta faraja kwa wagonjwa na hamasa kwa watoa huduma.
Naitwa Joseph Doto Machogela, ni mwenyekiti wa tawi la Simba Sports Club Mkolani Wani. Utaratibu wa Simba kitaifa umekuwa ni kawaida. Hiki kitu sio kitu kigeni kwetu sisi. Tumekuwa tukifanya hivi mara kwa mara, sio Mkolani tu wala sio labda eneo jingine, ni taifa zima, ni utaratibu wetu. Kwa hiyo mimi nipende kusema tu kwamba kwa wanasimba wote walioandamana na sisi kutoka Mkolani mpaka hapa, ni safari ndefu kidogo, takriban kilomita 3. Tumekuja kuona ndugu zetu kidogo ambao wametuletea watoto wamejifungua, na wale ambao wengine afya zao kidogo sio nzuri, tumewasalimia kwa ujumla, tumefanya usafi. Kwa hiyo mimi nipongeze tu hospitali kwa ujumla kwa kutupokea. Kwa hiyo kitu cha kuongezea hapo wanasimba, labda kuwapa tu hongereni kwa kazi tunayoendelea kuifanya, ni nzuri, inatakiwa kusifiwa kwa wanasimba wote Tanzania, kwa sababu Simba, ukishavaa logo ya Simba wewe umekuwa mwanasimba wa Tanzania na hata duniani kote wewe kama ni mwanasimba. Kwa hiyo hata dokta wangu hapa naamini kuanzia leo atakuwa ni mwanasimba. Vitu ambavyo tumevitoa katika hospitali hii, tumetoa sabuni za unga, tumetoa sabuni za miche, vile vile tumetoa mafuta ya kujipaka kwa wagonjwa, na vile vile tumefanya usafi katika eneo.
Kwa majina naitwa Lukas Paul Titus, ni msemaji wa tawi la Mkolani 1 kata ya Nyankumbu. Tumefurahi kwa kupokelewa na wauguzi wetu katika kituo chetu cha afya Nyankumbu. Wametuonyesha ushirikiano mkubwa sana kuanzia nje na mpaka ndani ya mawodi. Lakini tumejifunza hospitali yetu ni safi sana. Wagonjwa wetu wamelala katika vitanda vilivyo sahihi, shuka zake ni safi. Kwa kweli inatutia moyo kupata kituo cha afya Nyankumbu.
Naitwa Paulo Simama Msama, msemaji wa tawi la Yanga Mkolani. Nimekuja kuungana na wazee wa Ubaya Ubwela. Ubaya? Ubwela. Ubaya? Ubwela. Mtafute kombe sasa. Of course wamefanya jambo zuri la kuigwa, kurudisha kwenye jamii. Wamekuja hospitali ya Nyankumbu, kituo cha afya cha Nyankumbu. Wametoa vitu kwa wagonjwa wahitaji kama sabuni, sabuni za unga na kadhalika. Kwa hiyo ni jambo la kuigwa kwa Tanzania hii.
Baadhi ya wagonjwa waliopatiwa zawadi hizo wamepongeza hatua hiyo, huku mganga mfawidhi wa kituo hicho akisema amefarijika sana kutembelewa na mashabiki wa Simba kituoni hapo, kwani imeonyesha kuwa michezo ni zaidi ya burudani, ni chachu ya mshikamano na matumaini kwa jamii.
Kwa majina naitwa Bedina Beda, natokea Nyantorotoro A. Wanasimba, muendelee kuwa na moyo wa hivyo hivyo. Tunashukuru sana sisi wazazi kwa zawadi zenu.
Naitwa Maria Bryson. Asanteni kwa mchango wenu, tunashukuru. Endeleeni kwa majitoleo hayo wanasimba. Yaani nawaambia hivi wajitoe kama walivyojitoa wanasimba kwa mchango wao huu. Mungu awabariki walipotoa.
Naitwa Daktari Ntemba, ni mfawidhi kituo cha afya Nyankumbu Geita. Niwashukuru timu nzima ya wanasimba ya Mkolani kufika katika kituo chetu hiki na kutoa niseme matendo ya huruma, kwa sababu wamekuja kuona wagonjwa wetu, wamekuja kutusaidia kufanya usafi. Kwa hiyo niwashukuru na niwapongeze kwa kweli, ni kitu ambacho ni kinatia moyo. Karibuni tena.